Mwaka wa 4 wa tuzo ya Taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu umeshaanza na dirisha la kuwasilisha miswada kwa sababu ya kushindania tuzo hii linafunguliwa tarehe 15 Agosti na litakuwa wazi mpaka tarehe 30 Novemba mwaka huu. Jambo la pili, sisi tuko katika kuboresha tuzo kila mwaka, tunaangalia hizo changamoto zilizopo alafu tuziboreshe namna gani. Sasa changamoto moja tuliyokuwa tumeipata katika miaka ya nyuma ni kuwa tumepokea miswada mingi, lakini pamekuwa na changamoto kuwa miswada mingi pia inawekwa kando kwa sababu ya waandishi kuto kufuata vigezo vilivyoweka, kuto kuzingatia vigezo vilivyowekwa. Kwa mfano, kila mwaka, yani kwa taarifa zetu sisi, kila mwaka miswada zaidi ya 40 imekuwa inawekwa kando kwa sababu waandishi wamepuuza vile vigezo tulivyoweka. Na wote tunafahamu kuwa uandishi wa kazi za ubunifu ni kazi kubwa na inachukua umahiri na muda. Sasa kwetu sisi inasikitisha kuwa kazi iliyomchukua mwandishi muda na umahiri na nini inakuja kuwekwa pembeni kwa sababu tu ya kutokuzingatia vigezo. Niwape mfano. Unakuta kwa mfano ushairi, tunasema kigezo unapowasilisha, unapoandika kushindania tuzo hii, kigezo ni kuwa mashairi ulete mashairi yasiyopungua 50 na yasiyozidi 60. Sasa unakuta mwandishi anapinda mgongo, anaandika mashairi yake mazuri kabisa, halafu badala ya kuleta mashairi yasiyozidi 60 analeta mashairi 70. Sasa unakuta kazi yake yote inakuwa imepotea kwa sababu tu ya kutokuzingatia kigezo. Tamthilia, kigezo cha kwanza, andiko litumie Courier font, ukubwa wa herufi uwe 12. Mswada uwasilishe wazo asili la mwandishi. Mswada utumie vionjo vya sanaa za maonyesho za Kitanzania. Katika mswada mwandishi aainishe mswada wake ni wa tamthilia ya aina gani, kama ni tamthilia ya redio au tamthilia ya runinga au tamthilia ya jukwani, kwa sababu zote hizo zinaruhusiwa kushiriki. Sasa ikiwa ni tamthilia ya jukwani, vigezo ni kuwa tamthilia iwe ya muda wa dakika 40 hadi 60, tamthilia iwe na maonyesho yasiyozidi 6, wahusika katika tamthilia wasizidi 6. Kuhusu tamthilia ya runinga, tamthilia iwe na episodi 13 na kila episodi katika tamthilia iwe ya muda usiozidi dakika 30. Tamthilia ya redio, tamthilia iwe na episodi 13, kila episodi katika tamthilia iwe ya muda usiozidi dakika 30 na wahusika katika tamthilia wasizidi 7. Vigezo mahususi kwa riwaya. Urefu wa riwaya uwe kati ya maneno 60,000 na 100,000. Na andiko litumie Times New Roman, ukubwa wa herufi uwe 12 na double spacing. Vigezo mahususi kwa hadithi za watoto. Hadithi ya watoto iwe kati ya maneno 250 na maneno 1000. Hadithi itakayowasilishwa ilenge watoto wa miaka 5 hadi 12. Mwandishi aainishe hadithi yake imelenga watoto wa umri gani kati ya hiyo miaka 5 hadi 12. Mswada utakaowasilishwa ujumuishe michoro na kila mchoro uendane na maudhui ya hadithi. Mswada utumwe kwa PDF. Hadithi itakayowasilishwa itumie lugha rahisi inayoeleweka. Vigezo mahususi kwa ushairi. Mashairi yasipungue 50 na yasizidi 60. Idadi ya beti kwa kila shairi isizidi 15. Pia ikiwa mswada ni wa utenzi, utenzi uwe mmoja tu Na uwe na beti kati ya 300 na 400. Alafu kila shairi lipewe namba na andiko litumie Times New Roman, ukubwa wa herufi uwe 12. Sasa hivi ndio vigezo kwa kila nyanja.